Hi guys, Mishael Mose Mpole, niko hapa tena. Tuko area ya Naivasha Road kwa church inaitwa JPC Church. Na leo niko na jamaa mmoja amazing sana. Yani this guy is a performer, is a great guy I've met for like 6 months to 7 months. Pale JPC Church amefanya worship songs. Tunaweza sikia kutoka kwake, sitaki nikamwongelele sana zaidi. Then tutakuwa tunaona performance zake za siku ya leo. Niaje bro?
Ya, poa sana.
Kwa majina tunaweza kuita nani?
Mimi naitwa Sam Fani. Nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amen.
Nina hudumu ila siimbi tu, lakini na hudumu.
Ndio unahudumu, ehe.
Ya.
Kwa church gani?
Niko Nazarene Church of God. Hapo ndo mahali nina hudumu.
Kuna kitu nimeona, nimetembea na wewe for some time.
Ya.
Na nimeona vitu zenye unafanya na pia huyu jamaa anajulikana hii area ya Nairobi, tuseme tu Nairobi, ukitaja tu Sam anajulikana. Kwa hivyo nataka nijue tu kwa ufupi, music ilianza lini bwana? Hii performance ilianza lini zote?
Singing nilianza 2012. Nimekuwa nikigrow slowly. My start performing exactly nilianza 2017.
Stand performance sasa kwa stage sasa.
Sasa kwa stage 2017, so nimekuwa niki upgrade day on daily, so saizi here I am.
2017. Moja wasee hawajuangi na wakiwa wakiona Sam, kuna lugha mingi huyu jamaa anajua. Hata mimi nimekuwa nikishangaa huyu jamaa anaimbaje na lugha almost zote, Kikamba, Kijaluo, Kiluhya, Kikuyu, zote lugha zitoka wapi bwana?
Ya, ni ya hizi languages mali nilijulia ni hali ya practice and moving around to the counties, different counties, so yeah, ndo kwa maana nimejua many languages and leo nimeimba four of them and Kijaluo, Kikamba, Kiluhya and also Kikuyu.
Lugha. So umejua kuimba na hizo lugha zote. Kama sasa umetuimbia ngapi leo siku ya leo? Nimesikia Kijaluo, Kikuyu na pia kuna Kiswahili, kuna Kiingereza.
Yeah. Na Kiswahili na Kiingereza.
Hizo ni kama sita.
Yeah.
Ai, tunaweza kuwa tuguziwe moja moja gani?
Aha.
Kijaluo. Tuguzie kimoja. Kijaluo dakika moja tu, like a second.
Okay. Kijaluo niimbe you are a nono jambere, you are a nono daya, you are a nono jalel, you are a Kikamba sijui unataka niimbe gani?
Kikamba. Ile tu ni mpaka kwa church naipenda sana.
Kakwata waya kakwata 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 iye.
Kateka kwa Kiluhya.
Njerera Yesu.
Hey, acha huyu jamaa kayo bana moto sana. Kuna kitu moja nimesikia ukiannounce this coming Sunday tarehe 3.
Yeah, this yeah.
Date 3. Date 3 next month. Kanisa yao iko hapo Congo 48 stage. Hapo tu unateremka chini ndio Nazarene Church of God, si ndio?
Sunday I have an event that is inajiita Back to Basic. So I expect full and maximum and also minimum ya watu kukuja so that to experience a lot from God, because it's not all about singing, it's all about knowing God. So my friends outside there, I beg in the name of God, kama we worship together and I know God atatuinua wote.
Tupatie direction ya mahali tutakuja.
Sa direction, Nazarene, kama unatoka Tao utashukia Congo, na kama unatumia njia ya Ngong Road utashukia Deliverance, that is long way to Naivasha Road. Shukia Deliverance then panda to Congo. Ukishuka Congo ulizia Nazarene ama ulizia Huduma Primary. Ukifika Huduma Primary then ni hapo hapo exactly.
Utakuwa umefika. Kuna namba wanaweza piga?
Ya namba ya simu ni 07 68 08 5331,
Na pia ndio pia ya M-Pesa.
na hiyo pia ni ya M-Pesa.
So after hii video naenda ku upload guys. Ukisikia tu umebarikiwa na unataka kubariki huyu jamaa kwa sababu pia ako na familia na ako na mahitaji. Hiyo namba pia inaweza kutusaidia kwa M-Pesa. Nitakuwa naiweka pale na run pale chini ya screen. Na najua tutabarikiwa si wote.
Amen.